Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu Muislam, karibu katika kipindi chetu kipya ambacho kwamba kitakuwa ni kuhusu uchumi wa Muislamu. Uchumi ni katika mambo muhimu ya kiulimwengu, na wakati wetu wa sasa kuna fikra mbalimbali za kuhusu iktisad, yani economy. Kuna ambao kwamba wanao mtazamo fulani kuhusu economy na kuna ambao kwamba wana mtazamo mwingine kinyume na wale wenzao. Na kila wakati na kila nchi na kila dola ina namna yake ya majaribio katika uchumi. Kuna ambao kwamba yao ni capitalism, wengine ni socialism, wengine ni kila mmoja wanao namna ya kujaribu uchumi ili kuona unakuwa sawa na unaenda vizuri. Na kila mtu kama binafsi, mbali na kitaasisi na mbali kinchi na mbali kijumuiya, mtu kama yeye binafsi anapitia hali za kiuchumi na mtu kama binafsi anahitajia uchumi. Sasa je, Uislamu umetuelekeza vipi katika mtu kupata, mtu kutoa, mtu kutasarraf katika vitu ambavyo kwamba ni kitu ni mali? Na tunajua mali ni katika jambo ambalo kwamba ni mtihani mkubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuleta kwa mwanadamu, na ni katika jambo ambalo kwamba binadamu yoyote yahitajia. Na madamu Uislamu ni mfumo ambao kwamba uko kamili, ni mfumo ambao kwamba ni mwenendo wa binadamu katika mambo yake yote, basi bila shaka upande huu ambao kwamba ni muhimu sana kwa binadamu haukuacha hivi hivi, bali umeutilia umuhimu sana. Ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbalimbali akielezea, ya ayuhannasu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi watu kuleni katika vizuri ambavyo kwamba tumewaruzuku. Ya ayuhalladhina amanu kulu min tayyibati wa amalu salihan, kuleni vizuri na mufanye mema. Angalia Mwenyezi Mungu hata ametanguliza kula halali, kula cha sawa, kula ambacho kwamba ni halali kwako, ambacho ili ndo uende ukafanya amali njema. Kabla hajaamrisha ufanye amali njema, amekuamrisha kwanza ule ambacho kwamba kwako ni sawa. Na tukisema kula haimaanishi basi uchumi wote wa Muislamu ni katika chakula peke yake, la, ni bimaana uwe na chumo na uwe na iktisab ambapo kwamba ya halali. Kile ambacho kwamba wakitafuta, je, ni kitu cha halali? Kile ambacho kwamba umekimiliki, je, umekimiliki kwa njia ya sawa? Utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingi sana ambazo kwamba zaeleza namna gani mtu atafanya biashara vizuri, umuhimu wa uaminifu katika biashara, biashara yenye baraka na ambayo haina baraka, makosa yanayopatikana katika muamalat ni gani na gani, Mtume akiyakataza. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha umuhimu wa uchumi, alikuwa yeye mwenyewe mara nyingine akimsimamia mtu ili apate kazi na afanye kazi mpaka apate chumo lake la halali. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine akiingia sokoni na kuangalia, je, watu waamiliana kwa usawa? Je, hakuna dhulma inayopitika? Je, hakuna makosa yanayofanyika? Kuonyesha kuwa na yale pia alikuwa ni ibada. Ibada alikuwa si kukaa msikitini peke yake. Akienda mara akiona mtu amefanya ghushi akimkataza, na zitakuja zote katika vipindi vinavyokuja. Hii ni utangulizi tu kuonyesha namna gani Uislamu uliupatia umuhimu uchumi. Tukiona waliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, viongozi wetu Waislamu kina Saidina Abubakar, kina Saidina Umar bin Khattab, namna gani walikuwa hata wengine wakienda msikitini wakiwafukuza watu msikitini ili waende wakatafute riziki yao ya halali. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuingia Madina, alipokuwa ataka maisha Waislamu yatulie na akae vizuri, naam, alijenga msikiti na aliweka sehemu ya kuabudu ili Waislamu wapate sehemu ya kufanya ibada, lakini pia aliweka sehemu ya Waislamu kufanya biashara baada ya kuambiwa kwa Waislamu waenda kutumia soko ambalo kwamba si la Waislamu, la Mayahudi katika Banu Qainuqa. Akasema la, lazima sisi tujitosheleze katika uchumi wetu, lazima sisi tuwe na sehemu yetu ambapo kwamba tutafanya muamalati zetu ziwe za halali, muamalati zetu ziwe za sawa, ziendane na mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Na leo ndugu Muislamu, ukiangalia Hakuna nyanja ambayo kwamba inaenda kwa haraka na inatembea mbio sana kama nyanja hii ya uchumi. Zinakuja kila mifumo na kila njia za mtu kupata, mtu kuchuma, mtu kuongeza mali, mtu kuongeza njia zake na kazi zake za kujipatia kipato. Lakini je, ndugu Muislamu, wafuata yale maelekezo ambayo kwamba iko katika Uislamu? Je, Mwenyezi Mungu yuko radhi na namna wewe ambavyo kwamba watafuta riziki? Je, Mwenyezi Mungu yuko radhi na kile ambacho kwamba umekimiliki? Na je, wakiendesha kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu sisi tumeambiwa udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kwa namna, kwa ukamilifu, kwa kila upande. Uwe wewe usiwe ni Muislamu wa msikitini peke yake, ukitoka ukasema sasa hakuna tena Uislamu, waenda ukatafute kila namna unavyotaka na kila njia unayoitaka, muhimu upate tu. La, Uislamu umekuwekea. Ndio utaona katika kutilia umuhimu hili, Uislamu sheria yake yote imegawanyika takriban mafungu manne ama matano. Kuna kwanza fiqhul ibadat, mtu kujua namna ya kufanya ibada yake. Huwezi kufanya ibada bila kusoma, huwezi kufanya ibada kwa kubahatisha ama kwa kuiga, kwa kuigiza. Ukaenda msikitini ukaona mtu yaswali na wewe ukamwigiza kama yeye, ama mtu yafanya haji yazunguka na wewe ukazunguka tu kama yeye. La, ni sharti katika sharti za kukubaliwa ibada ni kuisoma ile ibada kabla hujaifanya. Ikawekwa fiqhul ibadat, tusome namna ya kuswali, namna ya kufunga, namna ya kutoa haji, zaka, namna ya kufanya haji na ibadati zingine ambazo kwamba ziko za kafara na nadhiri na zinginezo. Kisha tukawekewa fiqhul muamalat, yani robo moja nzima ya muamalat, biashara, kukopesha, kumiliki, kukodisha, kuazima, zikaja milango kadha wa kadha. Yote ni kuelezewa sisi vipi utafanya muamalat, vipi utaamiliana na mtu, vipi uchumi wako utakuwa wa Kiislamu, vipi uchumi wako utakuwa wa kisheria. Lakini lilasaf leo mtu huingia katika jambo kabla hajauliza sheria ya Uislamu yanielekeza mimi vipi katika hili jambo. Mtu utamwona ashaingia katika muamalat fulani, ashaingia katika biashara fulani, kisha baadaye ndo utafuta fatwa sasa, ama huuliza yafaa kweli hii? Wewe alikuwa kabla hujaingia kwanza ndo uulize hichi kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu. Je, Mwenyezi Mungu uko radhi na mimi nikifanya? Je, hii itakuwa si haramu? Je, hii haitokuwa sababu ya mimi kuingizwa motoni? Kisha ndo sasa uwe utafanya ama hufanyi. Na je, ndani ya kufanya katika ile kuna vidhibiti gani ambavyo Uislamu umeniwekea? Nifanye, naam, hii biashara ndiyo. Je, ya halali ama ya haramu? Ni ya halali, naam. Ndani ya ile uhalali wa ile biashara nifanye vipi ili ndio iendane na sheria ya Mwenyezi Mungu? Yote haya ni mambo ambayo wafaa uyajue kabla ya kuingia. Kisha mambo gani ambayo kwamba nikiyafanya itanipeleka katika iwe chumo langu la haramu? Tukawekewa fiqhul muamalat. Kisha tukawekewa na fiqhun nikah, ama wengine wasema fiqhul ahwali shakhsia, namna ya kuoa, ya kuacha. Wengine wakaiweka al ahwali shakhsia kiujumla, malezi, kila mambo ambayo kwamba yafungamana na familia na mfano wake. Kisha mwisho ndo tukawekewa fiqhul jinayat, makosa ambayo kwamba yapatikana ili jamii ibakie na amani, ibakie na salama. Anayeiba afanywe nini, anayeua afanywe nini, anayezini. Na hii ulama wakasema ndio binadamu alivyo. Mwanzo ni fiqhul ibadat, kisha ni muamalat, kisha ni nikah, kisha ni aljinayat. Asema wanazuoni wanasema ndio binadamu ambavyo kwamba yuko. Yuko vipi binadamu? Bimaana kwanza yeye yahitajia ibada, kwanza yeye amhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amhitajia Mola. Kila binadamu jambo la msingi na la muhimu zaidi amhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amjue, amwabudu, na binadamu ambaye hana Mwenyezi Mungu, hana imani, basi huyo hajatimiza mahitajio ya msingi yake, hata akawa na mengine yote mengine. Pili, akishakumjua Mwenyezi Mungu atakuwa anahitajia nini? Kula ili abakie hai, anahitajia kuamiliana na wenzake ili achume, aishi, ale, avae. Akishakula, akishiba, akishakuvaa, akishakuwa na mahali pake, atakuwa na matamanio sasa, atahitajia starehe, ndio ile fiqh nikah sasa. Na baada ya hayo sasa, baina muamalat na starehe na nini, huingia ndo jinayat. Asipozidhibiti kulingana na sheria ya Uislamu, kuchuma kwake, Na kustarehe kwake, ndo sasa huingia katika makosa. Sasa ndo akaikiwa mwisho nini? Fiqhul jinayat. Akikosea katika haya atapata nini? Ndo ikaikwa nini? Fiqhul jinayat mwisho kabisa. Kwa hivyo karibuni katika kipindi hiki kipya ambacho kwamba tutajaribu kuzunguka katika kuangalia uchumi wa Muislamu wafaa uwe vipi, na kuna maelekezo gani ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na ya wanazuoni wetu waliotangulia katika miamalati yetu, ili tuishi sisi Mwenyezi Mungu yuko radhi na sisi katika muamalati zetu zote. Mwenyezi Mungu atujalie ni ambao kwamba tutakuwa ni wenye kunufaisha na kunufaika na ni wenye kujua na kujuzana. Atubarikie katika kichache ambacho kwamba tunakijua ili tukifikishe, na wanaojua inshallah Mwenyezi Mungu awaruzuku kufanyia kazi yale wanayojua. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.